Sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifanya ziaratul qubur hapo Baqi, ni jirani na nyumbani kwake, wakati wa usiku katika siku ya zamu ya Aisha radhiallahu ta'ala anha, kama ilivyokuja hadithi katika Sahihi Muslim. Alikuwa akitoka katika wakati wa usiku katika siku ya zamu ya Aisha radhiallahu ta'ala anha na akienda al-Baqi. Kwa hiyo akifika pale, Ummul Mu'minin Aisha alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasemaje au tukiwa tuseme nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, watu watakiwa waseme assalamu alaikum dara qaumin mu'minin, salamu iwe juu yenu enyi wakazi, enyi makazi ya jamaa waumini. Wa inna wa iyyakum wama tu'aduna ghadan muajjalun, na hakika sisi na nyinyi kwa yale ambayo tumeahidiwa hapo kesho ni wenye kupewa muda. Siku ya kiyama ipo, tutapewa, tutalipwa kwa yale ambayo tumeahidiwa. Wa inna insha Allahu bikum lahiqun, na hakika sisi insha Allah tutakutana mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu watu wote watakusanywa kwa Allah. Kwa inna insha Allah bikum lahiqun, na hakika sisi insha Allah na nyinyi ni wenye kukutana. Allahumma ighfir li ahli al-baqi'i al-gharqad, alisema haya Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati yuko Baqi. Lakini hadithi nyingine imekuja assalamu alaykum ahla ad-diyar, salamu iwe juu yenu enyi watu wa makaburini, minal mu'minina wal muslimin, miongoni mwa Waislamu, waumini na Waislamu. Wa inna insha Allah bikum lalahiqun, na hakika sisi insha Allah ni wenye kukutana na nyinyi. Antum lana faratun wa nahnu lakum tab'a, nyinyi kwetu sisi ni watangulizi, mmetutangulia, lakini sisi kwenu nyinyi ni wafuasi, tunakuja nyuma yenu. Na as'alullah lana wa lakum al-afia, na waombea Allah, tunajiombea sisi na nyinyi al-afia. Allah atupe salama, atupe msamaha. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hadithi hii ni sahihi kutoka kwa Aisha radhiallahu ta'ala anha, ameitaja al-Imam Muslim wa ghairuhu na wengineo kama al-Imam An-Nasa'i na Ibn Majah na wengineo wameitaja hadithi kwa lafzi hili. Kwa hiyo haya ni katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama tunapokwenda katika makaburi ya watu wetu, ndugu zetu na jamaa zetu, twende tukawaombee maghfira, tukawatakie kheri, tuwape salamu. Hilo ndio jambo la wajibu.